Fulani, na niruhusu niseme mambo pale. Mambo ya watu kuoana jinsia moja yalikuwepo siku za Sodoma na Gomora, yalikuwepo. Mungu akachoma Sodoma yote, walipona watu wanne: Lutu mke wake, Amnoni na Moabu, watoto wa Lutu peke yake. Na hata siku hiyo malaika walikuwa wameenda Sodoma, wale watu wa Sodoma wakataka kuvunja mlango wa Lutu wakitaka kulala na wale malaika, kwa sababu walikuwa wanakaa kama wanaume. Jambo hili sio la kibibilia na sio la imani yoyote. Ya, leo tumefika mahali ambapo kila mtu anasema my right, nataka right yangu. Not all rights are divine. Tunaweza kukubaliana wanaume waoane. Then what's the results? Matokeo ya mwanaume na mwanaume kuoana ni we are killing the next generation. Mwanaume na mwanaume wakioana leo, tunangojea nini itokee leo? What is the next generation? Hao watu wapo, si kwamba wanahalalisha kwa sababu wapo, but what's the product of same sex marriage? We are just trying to provoke God to anger. Na matokeo ya hii ni njaa. Biblia inasema ni Sodoma ilichomwa na moto, watu watapitia hali ngumu ambazo hazina mfano. Hakuna mwanaume anaweza kuolewa na mwanaume mwingine tukaiona ndoa. Ni roho ya kumchukiza Mungu. Na mimi kama Bishop Ratori, I condemn it. Sio Biblia, sio maandiko, sio ya kiungu, ni tamaa ya mwili. Hebu niseme hivi. Ni nini inachochea mwanaume kuoa mwanaume mwingine? Ni nini inachochea mwanaume kuoa mwanaume mwingine? Ni nini ambacho mwanaume anataka kwa mwanaume mwenzake? Na pia nasikia wamama pia wanaoana wao kwa wao. Ni nini mwanamke anataka kwa mwanamke mwingine? The answer is very simple. Watu wanataka kufanya mapenzi wa jinsia moja. Kwa nini unataka kufanya mapenzi na mtu anayefanana na wewe? Kwa sababu roho iliyekuingia ni roho inayepinga kile Mungu amesema. Ukisoma kitabu cha Danieli, Biblia inasema ya kwamba na siku za mwisho watataka kubadilisha. Watu wa kishetani wataka kubadilisha mambo yaliyokusudiwa na Mungu tangia mwanzo yakae kama si ya Mungu. Watu watataka kufanya vitu ambavyo hawastahili kufanya. So we are approaching a very dangerous age kama taifa na kama jamii na kama watu. Mtoto wa kiume akioa mume mwingine watazaa nini? We are killing our generation, we are provoking God to anger. Kwa hivyo mimi from where I sit, mambo hayo ni ya kishetani na mimi kama bishop ninayapinga tena kimaandiko.